Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Na ndio pale utakuta wale maneno yanayotokea kwa baadhi ya hizbiyun mpaka kufikia kutaka kuwaridhisha makhurafi, jitu ya bid'a, ubadul qubur, wakawa wazungumzia ikhtilafu zetu bwana, ikhtilafu za mambo ambayo tuweza kusubiriana, mambo ya kawaida. Na tushawahi kuzungumza hapa tofauti baina yetu sisi na masufi na makhurafi kwenye muhadhara mzima, tukazungumzia kuwa tofauti yetu na wao ni nyingi sana katika asli ya dini tauhid. Hatukubaliani na wao asli ya dini. Mmewaona mara ngapi makhurafi wakizungumza katika suala la vigawanyo vya tauhid na kwa hili jambo hawaliridhii? Sasa ikiwa katika msingi wa tauhid hamko pamoja, mtakuwa pamoja katika lipi? Usawa ni kuwa ikiwa wataka umoja, wawache bid'a walizokuwa nazo, warudi katika haki. Wakirudi katika haki, basi watu watakuwa kitu kimoja. Sababu umoja wa miili hautusaidii chochote. Tukakusanyika sisi tukawa wengi, lakini baina yetu kuna madhambi, wallahi hautusaidii chochote umoja huu. Na mimi naona wengi katika awamu wakiona wale mashekhe wanaowafurahisha dhul wujuh, wale ambao wana nyuso nyingi, ana nyuso za kujigeuza akajifanya mtu wa sunna, uso wa pili akageukia makhurafi akajipendekeza na wao, uso wa tatu akageukia huyu akajipendekeza kwa huyu. Wale awamu wawapenda sana. Ona bwana, mashekhe ndo hao, sio wale wanaofarikisha watu. Akazungumza hapo akijiona amezungumza mambo maana, wakati mtume wake sallallahu alaihi wasallam alipowazungumzia hao watu watakaokuja na uzushi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, alimwambia Aisha radhiyallahu anha, fa idha ra'aiti alladhina yattabi'una ma tashabaha minhu faulaik samma Allah, hao ukiona wanaofuata zile hoja zenye kuwatatiza watu, aya ambazo haziko wazi, hadithi ambazo zinahitajika kupambanuliwa na hadithi nyingine, aya zinazohitajika kupambanuliwa na hadithi nyingine na aya nyingine. Ukiona wale wanaofuata fuata kile kinachotatiza kile, hao ndio Allah aliyowataja katika Qur'an, fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtahadharisha kuwa jitahadhari na fahdharuhum fa idha ra'aytum alladhina yattabi'una ma tashabaha minhu, mkiwaona hao wanaofuata shubuhat, hoja tata, hao watu tahadharini na wao. Mtume sallallahu hataki umoja, akasema tujitahadhari na watu wa bid'a. Hivi khawarij ni makafiri? Khawarij ni Waislamu, ni watu wa bid'a Waislamu. Lakini mbona Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumza maneno makali mpaka kusema kuwa nikiwakuta hao la aqtulannahum qatla Ad, nitawaua kama walivyoangamizwa Ad. Hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam anuia kuua watu ambao ni Waislamu, wajinasibisha na Waislamu, Khawarij ni Waislamu pamoja na bid'a walizokuwa nazo. Sasa vipi mbona Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumza maneno makali kama haya? Alafu leo waje kukuta watu wakwambia kuwa huo msimamo mkali ulikuwa wa zamani, sasa hivi bwana, wacha fisi na simba wawe pamoja, wacha nguru na papa tuwapige kwenye sahani moja. Ndio huu umoja wao wanaotaka, umoja wa mayai na mawe kwenye kapu moja, kisha umevaa champali, chini kuna tope, wakimbia. Unaona hiyo? Umbeba kapu, ndani kuna mawe, kuna mayai mabiti pale ndani, kisha umevaa champali, wakimbia kwenye tope. Kuna salama hapo? Ndio umoja watu wa bid'a huo. Tahsabuhum jami'an wa qulubuhum Shatta dhalika biannahum qaumun la yaqilun. Umoja huu Allah ameutaja katika Qur'an ni umoja wa watu wasiokuwa na akili. Ukiwaona wako pamoja kwa dhahiri yao, lakini nyoyo zao ziko tofauti kabisa. Huyu ana itikadi yake, huyu ana itikadi yake. Ikiwa wengi ni wenye kunufaisha ule wingi ule, Allah wakumbusha waumini asema wa yawma hunainin idh a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'a. Katika vita vya Hunain kuna baadhi ya watu, si wote, walifanya makosa wakasema lan nughlaba al-yawma an qillatin, leo tuko wengi bwana, hatuwezi kushindwa kwa kuwa tuko wachache wachache, tuko wengi leo. Kama kunasibisha kwa kiasi fulani ule ushindi wao na nini na wingi wao. Allah akamwambia ule wingi uliwafaa nini? Wakavamiwa na kabila la Hawazin kwa mishale mpaka wakakimbia. Thumma wallaytum mudbirin. Kuna baadhi ya wao walikimbia, akabakia Mtume sallallahu alaihi wasallam na baadhi ya masahaba walikuwa pamoja na yeye, ndio wakawa yuwaita tena upya, halummu ilayya ibadallah, akawawaita wakarudi. Allah subhanahu wa ta'ala akawapa ushindi baada ya hapo. Sababu gani iliwapelekea wao mwanzo kushindwa? Allah asema idh a'jabatkum kathratukum, ule wingi wenu mlijiona kwa ule wingi wenu. Kwa hivyo dhambi ya ujub moja tu peke yake, kule kujiona, imesababisha haya. Kefu kuwe katika sisi kuna dhambi ya bid'a kubwa mbalimbali za kuomba maiti, za kuzua katika dini ya Allah, wengine wawatusi masahaba, wengine wayafanya haya. Utajitaabisha nafsi yako, utaidhuru nafsi yako na dini yako kwa sababu ya kutaka kuwaridhisha watu.